Hongereni kwa mwaka mpya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwamba tulikuwa tunatarajia kufikiwa na ugeni na Mungu yu mwema, amewalinda na kuwatunza wageni wetu, wamefika salama. Basi lakini pia niwashukuru na ninyi kwa kuja ili tukutane na wageni hawa ambao wamekuja kwa ajili yetu, na nisiwe msemaji, naomba niwakaribishe viongozi, karibuni kwa ajili ya hili jambo lililopo mbele yetu.
Jambo la kwanza niweze kuwapongeza kwa kuona mwaka mpya, mwaka 2025. Lakini jambo la pili, niweze kushukuru uongozi wa kanisa kwa kuweza kutupokea na kupokea ugeni huu na kupokea vifaa hivi kwa niaba ya kanisa. Lakini jambo la tatu niweze kuweka wazi msingi wa jambo hili, lilianza wapi na kwa nini linafika hapa sasa hivi. Huu ni mradi wa zamani sana, tulianza mwaka 2016 17. Ulikuwa na lengo la kuweza kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu, kwa maana ya kubadilisha hali yao mazingira. Kama mtu alikuwa anatembea chini, angalau atembee sehemu safi na salama, aweze kufanya kabiashara. Ndio maana mnaona hapa nyuma kuna kama kitray fulani unaweza kuweka maji, kwenda kuchota maji, kuweka maji yako, yani ikusaidia wewe kutembea uweze kufanya shughuli zako za kawaida kama mtu ambaye yuko amekamilika. Ni msaada kutoka kanisani, na ndio maana mnaona kila mahali tunapoenda address kubwa ni kanisa. Address kubwa ni kanisa. Na hizi basikeli zimetoka nje ya nchi, ni Marekani, ambapo kanisa la Kilutheri la Marekani kupitia jimbo la Mtakatifu Saint Paul, yes, Mtakatifu Paulo, kupitia usharika wa Easter ambao ni usharika rafiki na usharika wa Nyanza.
St. Paul Patro Mtakatifu Paulo.
Wao ndio walicoordinate jambo kuwa na kutafuta mavolunteer wanaojitolea kuzitengeneza hizi baskeli na kutafuta namna gani zitakuwa zinakuja hapa Tanzania. Kwa hiyo Easter Lutheran Church kutoka Marekani ndio wanaozileta hapa. Mimi kazi yangu ni kuratibu kwamba zinafikaje, zinamfikia nani, na je, msingi ule wa kanisa kuwapokea watu na kuwakabidhi unasimamia vile ilivyo. Ndio ilikuwa kazi yangu kubwa. Kwa hiyo pale ambapo kutoka kuna changamoto za hapa na pale, kuna fundi yupo ambaye tayari amefundishwa namna ya kuweza kutengeneza hizi baskeli, aliyeziunganisha hizi baskeli yupo. Kwa kama utaona baskeli inakupa changamoto kwenye uendeshaji au kuna kifaa kimeharibika, tafadhali toa taarifa kwa kiongozi ili yule kiongozi amwite yule fundi aweze kuja kuitengeneza hii baskeli. Lakini jambo la pili, ukiona hii baskeli wewe haiwezi kusaidia, tafadhali sana usiiuze. Nasema hivyo kwa sababu kuna mahali nikuta baskeli imeuzwa. Amen. Sasa hiyo sio nzuri. Ukiona baskeli wewe haikusaidii, kuna mtu inamsaidia. Hapa leo sisi tumepokea sisi, kuna wenzetu hapa wamekosa. Jana kuna watu wengine wamekosa. Kwa hiyo hii fursa ikija, tunaomba tuichukulie kwa mtazamo chanya. Tuitendee haki, yani kwamba kama mimi mnaona hii siwezi kuiendesha itanishinda, natafuta mtu bwana kiongozi, hii naona imenishinda, naomba apewe mtu mwingine ili aweze kupata kunufaika nayo. Tunakuwa tunamtukuza Mungu kwamba kama sisi tusiwe binafsi kiasi kwamba tunasahau watu wengine. Amen.
Kwa jina naitwa Ezela Msoloka, makamu mwenyekiti CHAWATA. Tunasema asante, tunashukuru kanisa la KKKT kwa msaada wao kwa kupata baskeli. Hao waliopata baskeli, baskeli ni nzuri sana kwa watu wenye ulemavu, ni msaada mkubwa sana, zitawasaidia kwa kutembea, kwa kufanyia biashara na matumizi mbalimbali. Tunasema asante, tunashukuru sana kwa yote mliyotujali. Asante.
Asante. Labda pengine kuna wahitaji wengine ambao kama kiongozi umeona labda unaweza ukatoa wito gani kwa wadau wengine?
Kuna wahitaji wengine wenye changamoto ya hawa wasioona, fimbo nyeupe, wengine vipofu watahitaji miwani, wengine hawa wa kuhitaji sidiria za au wenye matatizo ya kansa. Na kuna mlemavu mmoja kila mwaka kwa kweli huwa anakosa. Yeye huwa anahitaji baskeli zile za chuma kwa sababu ye ulemavu wake, yani anavyoendesha huwa ananyanyua mguu anaegesha hivi hapa. Kwa hiyo hizi hapa huwa anashindwa. Kwa hiyo kila mwaka huwa anakosa, na ile aliyokuwa nayo ile imechakaa sana.
Zimechakaa sana vifaa. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano, hawa wanaogawa baskeli kila mwaka wawe wanajaribu kutafuta hata ile ya chuma, za chuma za matairi ya baskeli ya kawaida.
Asante.
Naitwa Babu Warioba, mkazi wa kijiji cha Vitono, kata ya Uhambingeto hapa Kilolo. Ninatoa shukrani za pekee kwa kanisa la KKKT kwa huduma hii waliofanya ya pekee ya kutupatia baskeli wale wenye mahitaji maalum ambao tumezoea kuwaita walemavu. Mimi nimechukua baskeli kwa ajili ya mama ambaye hakuweza kufika hapa, lakini ninafurahi sana kwa sababu najua sasa atakuwa akikaa kwenye baskeli yake na anaweza akatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sababu mimi ni baba, mimi ni mama. Kwa kweli hii timu ninaishukuru sana, maana mwanzo nilipoanza kuja hapa kanisani nilianza kualikwa kwa ajili ya kuja kula chakula na hii timu ya hapa kanisani. Mimi ni Muislamu na mtoto wangu anaswali swala tano, lakini tuliitika wito kwa sababu usidharau kitu, hujui unakoitwa kuna nini. Mimi sina mengi ya kusema, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwapa maono ya kuwakumbuka hawa walemavu na watu wasiojiweza. Mwenyezi Mungu awaongezee pale mnapopunguza na awaongeze mawazo mengi. Asanteni sana kama mzazi wa kijana mlemavu.
Kwa hiyo kuonyesha shukrani, kila mtu hakikisha kama ni msikitini, kama ni kanisani, kama ni wapi, uwe na sehemu ambayo unaenda kumwabudu nani? Mungu. Kwa sababu kama Mungu anaweza kuwafanya watu wa huko watuhurumie, watuletee vitu vizuri kama hivi, basi na sisi turudishe shukrani kwa kumcha Mungu na kumtukuza yeye, ili kwa kupitia hili basi na sisi tuone Mungu ametugusa katika uhitaji wetu, kwamba Mungu anatuthamini, anatupenda na anatuwazia mambo yaliyo mema. Kwa hiyo tujitahidi kumcha Mungu. Leo tarehe 1 jamani, 2025.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni neema kubwa sana tumepata. Mimi nafikiri huu mwaka tutamwabudu Mungu kuliko miaka mingine, kwa sababu ametupa furaha, ametupa kicheko, si ndio jamani? Basi Mungu awabariki sana.